Mtumishi wa Kristo, si mwingine ni Apostle Ben William. Yes, hayo makofi tafadhali. Natamani sikusisitize sana ili isiwe ya kimhemko hivi. Hallelujah. Tumpatie tena Bwana Yesu makofi. Shangwe. Welcome, sir. We really love you so much.
Haleluya. Haleluya. Jamani, hizo amina hazitoshi. Haleluya. Wangapi wanayofuraha tena kuwa mahali hapa asubuhi ya leo? Leo nimefurahi pia kukuona. Mwambie jirani yako umependeza. Mwambie umependeza, acha wivu. Haleluya. Kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Ben William kwa wale wasionifahamu, na nimefurahi sana kuwaona wageni wetu ambao walikuwa hawajafika. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, karibu sana. Sir Jacob, karibu sana. Naona mama anafanya kazi vizuri, au hamjaona jamani? Mwaka jana hakuwa hivi, haukuwa hivyo. Naona mambo si mabaya. Haleluya. Kidogo ningekusahau. Mungu ni mwema jamani. Haleluya. Amen. Kabla hatujakaa, niweke tu hii mic vizuri, naona kama bado ina. Jana tuliongelea mambo kadhaa na Mungu alituhudumia kwa kweli. Amen. Amen. Na leo tunaendelea pale tulipoishia. Haleluya.
Amen.
Na natamani tuwe aware kwamba tunapokuwa kwenye uwepo wa Mungu hatuji kukutana na watu, tunakuja kukutana na Mungu mwenyewe. Amen.
Amen.
Tunakuja kukutana na Mungu mwenyewe hapo hapo, safi. Na Mungu, jana nilisema kwamba Biblia imeandika na ikasema hata mbingu hazitoshi kumwokupai Mungu. Mbingu zenyewe ambazo Mungu ameziumba hazitoshi kumbeba Mungu mwenyewe. Na dunia ambayo sisi tunaishi haitoshi kumbeba Mungu. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba ndani ya mwanadamu ndio uungu na utimilifu wote wa Mungu unakaa. Kwa hiyo unapokutana na mtu au watu au unapowapia mbele za Mungu, usiangalie aliyesimama mbele yako ni nani. Ni kweli kabla ya kukutana na Mungu tunakutana na watu, si ndio? Yaani we kabla ya kujua ni kitu gani nimebeba, utaanza kuniangalia amenyoaje, amevaaje, anaongeaje, anafananaje. Lakini ukweli kabisa kilichoko nyuma ya kile unachokiona ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. So andaa akili yako, andaa mawazo yako na moyo wako kupokea kile ambacho Mungu anataka upokee. Asilimia almost 100 ya tulioko hapa ni vijana. Amen. Na Mungu ana mpango na vijana. Jana Prophet Benny alisema kuna move ya Roho Mtakatifu kwa vijana kwenye mwaka huu na kuendelea. Haleluya. Na mimi ninalifahamu hilo na ninaliona na nina uhakika kabisa ni kweli. Na ndio maana Mungu amekuleta mahali hapa. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye kiti chako cha muujiza. Tusichukue nafasi muda mwingi. Tuende direct kwenye kile ambacho Mungu anatamani kusema na sisi asubuhi ya leo. Tuliongelea kwa habari ya ukweli kuhusu wewe. Tuko kwenye majira ya uamsho, na tunachojifunza au kilichotufanya tuwe mahali hapa ni kwa sababu tunataka hiyo revival ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Na niliuliza maswali kama mawili jana ambayo yalikuwa ni maswali yangu yanayonisumbua kwa muda mrefu. Swali la kwanza ambalo niliuliza nikasema, ni injili gani ambayo mitume walihubiri wakauawa, wakateswa, wakapigwa, na wengine wakasulubiwa kama Yesu, wengine wakachemshwa kwenye mapipa ya mafuta? Nikauliza, je, ni injili hii ambayo tunasema usiibe, usizini, usiue? Kama ndo hiyo injili, je, unataka kuniambia watu wa kale au wale watu wa zamani walikuwa wanapenda kuibiwa?
Kwa sababu kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema ukiiba utahukumiwa, au kuna vifungu vya sheria ambavyo vinasema unapofanya kosa la aina fulani, either umeiba, either umeua, unahukumiwa kwa kifungu cha sheria fulani. Sasa inawezekanaje nije nifundishe watu au niwakataze watu kwamba msiibe, alafu mimi nikuue wewe unayeniambia nisiibe?
Yes.
Ina maana mimi ni mtu ambaye ninapenda kuibiwa, au sioni madhara ya wizi au madhara ya ubakaji au madhara ya uzinzi au madhara ya uovu wowote ambao watu walikuwa wanaufanya. Ili niwe kinyume na wewe, lazima niwe nina partnership ya kile ambacho wewe hukitaki.
Yes. Yes.
Nikatoa mfano nikasema, Yesu wakati ameletewa mwanamke ambaye amekamatwa kwenye uzinzi, wakataka kumpiga mawe kwa mawe wamuue, Yesu alisema asiyekuwa na dhambi amuue yule mwanamke, si ndio?
Yes.
Kwa lugha nyingine ni kwamba wale watu kwa nje walionyesha kabisa kwamba hatuna ushirika na jambo linaloitwa uzinzi.
Yes.
Huwezi kuniambia kwa kuhubiri uzinzi watu walikuwa na uwezo wa kushika mawe wakampiga mtumishi wa Mungu au anayehubiri ile habari ya uzinzi kwamba eti unachotuambia hatuko tayari kukipokea.
Mm.
Si tunaelewana vizuri?
Yes.
Hatuko tayari kukipokea. Kwa hiyo acha tukuue kwa sababu umetuambia tusizini. No.
Yes.
Ina maana ilionyesha wazi kwamba hawa hawakuwa na ushirika na jambo linaloitwa zinaa. Hata kama walikuwa wanafanya kwa nje, walikuwa wanafanya kwa siri, ila katika namna ya sheria zao, tamaduni zao, kama watu wanaopenda mambo mema na wamejipackage katika hali hiyo, wasingeweza kuionyesha kwa wazi kwamba hatutaki uzinzi.
Mm.
Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Yesu kwa kimwili na kibinadamu watu wangeweza katafsiri akasema huyu jamaa anatetea uovu, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo kama ni mawe, wa kwanza kupigwa angekuwa Yesu, kwa sababu sisi hatutaki dhambi, wewe unaisapoti dhambi. Tunaelewana? Sasa nikauliza swali la kwanza, kina Paulo walihubiri injili gani mpaka watu wakawachukia? Walihubiri tu kwamba usichelewe ibadani, usiseme uongo. Na wewe unahubiri injili gani? Tunaposema ni Young Ministers Conference na ni about revival, lazima ujue ni nini walichokihubiri kikaleta uamsho to the extent watu wakashindwa kuwatafsiri, watu wakashindwa kuwaelewa, wakaona no, hatuwezi kusikiliza haya mnayotuambia, yako tofauti. Yes, hatutaki uovu, hatutaki haya mambo ambayo tunaona ni mabaya kibinadamu, hatuna shirika nayo, lakini mnayoyaongea they are too deep for us to understand to the extent kwamba hatuwezi kuyasikiliza.
Yeah. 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 Yes.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Unajua tunahubiriwa matokeo na tufundishwi namna ya kuwa na matokeo.
Come on.
Kuambiwa usizini ni matokeo.
Yes.
Tunaelewana vizuri? Paulo akasema, je, tuzidi kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? Unajua wakati Paulo anafundisha, watu walimuelewa Kristo kwa namna ambayo sisi wengi hatumuelewi kwa namna hiyo, ambapo ikasababisha wakaamini kwamba si kwa matendo ya mwili, si kwa nguvu zao, neema ya wokovu walionayo haikuja kwa matendo au kwa kuomba au kwa kuapply.
Yes.
Wakajua kwamba sikuokoka kwa tendo, sikuokolewa kwa tendo, ila ni kwa neema ya Mungu.
Yeah. Mm. Yes.
Sasa wakajua kwamba kama si kwa matendo, wakajua oh, kumbe naweza nikaendelea kuishi na matendo yale yale na huku nikajiita nimeokoka. Ikawa bado ni kosa. Lakini ukweli ni kwamba watu walishindwa kuelewa inawezekanaje Paulo aingie mtaani akuambie wewe leo, jana uliua, lakini nakuambia leo kuna mwanaume mmoja amekufa kwa ajili yako, akalipa deni la kile ulichokifanya.
Yes. Mm.
Nachokuambia ni kwamba uliposimama wewe ni mtakatifu na umeokoka.
Yes.
Mtu anashindwa kuelewa kwamba mimi jana nimetoka kuzini, leo nimekuja hapa unaniambia tu kwa kuamini kwamba Eti kuna mtu amekufa akafufuka kwa ajili yangu. Kwa kuamini na kukiri tu. Mtu niliyemuua ile kosa limefutika. Dhambi, watu wakasema no, tuache tuishi na dhambi zetu. Kama ni dhambi acha tuishi na dhambi zetu. Hakuna kitu kama hicho. Si unaelewa vizuri? Kwa sababu kama ingekuwa kweli ni vyepesi kueleweka kwa namna hii ambayo naongea, hata wewe nikikwambia huwezi kuelewa. Ndio maana umeshindwa kuwa na matokeo because of the condemnation, kwa sababu ya namna unavyojichukulia, ukifikiri uko ulivyo kwa sababu ya matendo yako. No. Matendo ni matokeo ya kazi iliyokwisha kufanyika ndani yako. Vizuri. Ndio maana Yesu akasema tukienda, akasema mtu mmoja amekopeshwa dinari 100. Akasema sikumbuke viwango vya alivyovitoa, lakini akasema labda tuashumu mwingine amekopeshwa dinari 1000. Akasema huyu mtu aliyekopeshwa dinari 100 na mwingine 1000, wakisamehewa wote, ni yupi atakayempenda zaidi yule ambaye amewasamehe deni zao? Akasema, wakajibu yule ambaye amesamehewa deni kubwa. Sasa kwa nini nimesema ukweli kuhusu wewe? Ngoja nikwambie ukweli. Hakuna siku Mungu atakutumia nje ya kile unachokijua. Nakwambia ukweli wa Mungu. Capacity ya nguvu ya Mungu ndani ya maisha ya Mkristo ina flow kwenye wheel. Nikisema wheel namaanisha kwenye magurudumu ya uelewa wako. God is all powerful but is limited with your capacity. Mungu hawezi kukaa kwenye chombo ambacho hatoshi. Kama Mungu angekuwa anakaa kwenye bakuli na linatosha kidole, angeweka kidole tu na angeishia hapo. The more you enlarge your capacity is the more you give him chance to use you beyond limit. Injili za mapooza, injili za huruma huruma, injili za kutiana moyo, injili za mpendwa, unajua twende tu, twende tu, injili za kwamba hawakuja kunitembelea ndio maana siendi kanisani, injili za kwamba nilifiwa hawakunichangia ndio maana siendi kanisani. Hizo injili zimepitwa na wakati. You like it or you don't like it, amua kuishi duniani utajua mwenyewe. Amua kukaa kwa Kristo utajua mwenyewe. Yale mambo ya kubembelezana siku hizi yamepitwa na wakati. Nawezaje mbembeleza kijana mwenzangu na ana ndevu kama mimi? Nakwambia hivi, hakuna huruma unayohitaji zaidi ya huruma ya pale msalabani. Unanielewa? Yaani kama wewe ni, unajua kuna watu wazee wa huruma wanapenda kuhurumiwa hurumiwa. Ubembelezwe bembelezwe, ushikwe shikwe videvu, ugongo gongo mgongoni, twende mtumishi. Uombwe ombwe sana. Kuomba ubembelezwe. Kila kitu wewe usukumwe sukumwe. Hakuna huruma mwanadamu anayeweza kuipata kutoka kwa mwanadamu mwenzake au kwa Mungu mwenyewe zaidi ya huruma ya msalaba. Hakunaga mwanadamu aliyeandika barua akamwambia Mungu, naomba mtume Yesu afe kwa ajili yangu. Mathayo 3:16 anasema, Yohana 3:16 anasemaje? Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, si ndio? Akamtoa mwanae wa pekee, kila amwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Mungu alichokiona, alijua tumeshapoteza our legal ground, our legal standing pale kwa Adam. Ndio maana jana nikasema kama kwa mmoja dhambi iliingia ulimwenguni ikawafikiria mpaka wasiokuwa wakosa la Adam, kwa mmoja Yesu Kristo pia haki imetufikiria hata pale ambapo hatukustahili, kwa sababu haukuwa bustanini wakati Adamu anakula tunda, lakini matokeo ya dhambi na madhara ya dhambi umeyaona. Wewe unafikiri Kristo alikuja kuleta tu kuishi maisha matakatifu, umesahau dhambi ya Adamu ilikuja na consequences. Moja, ilikuja na mauti. Mbili, mpaka ardhi ililaaniwa. Tatu, shetani alipewa mandate ya kufanya nini? Kutuuma visigino. But kwa moja Kristo Yesu, hiyo mandate ikafutika. Hiyo laana ya ardhi ikaondoka, hiyo laana ya kifo na mauti ikaondoka, na ile mamlaka ya adui kukushinda wewe ikaondoka. Ndio maana Yesu alipopaa mbinguni akasema, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa nani? Mimi. Ukisoma kwenye Luka anasema nimewapa nguvu za kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza. Hakuna mahali tena alisema na nyoka atawang'ata kisigino. Kwa hiyo kuja kwa Yesu hakukuwa kusababisha watu waishi maisha matakatifu. No.
Kwa nini? Biblia inaniambia Yesu au Mungu aliyaumba matendo mema na akatuumba sisi ili tuweze kuendana nayo.
Nayo.
So I'm created in a way that niko compatible with the will of God. Niko compatible na utakatifu, niko compatible na mapenzi ya Mungu. Si unaelewana vizuri? Niko compatible na mambo mema yote. Sijaribu kuwa mtakatifu, nilishaumbwa kwa namna hiyo. Kutokuwa mtakatifu, kutokuishi mapenzi ya Mungu ni kuishi nje ya uwezo wangu. Si kwamba kuishi kwenye utakatifu eti kuna mtu anasema mimi ni mwanadamu tu, ni dhaifu, ni kitu fulani, kwa hiyo ninapoishi maisha matakatifu ni kama ndo ninajaribu kuishi, ila huku pengine ndo asili yangu. No, asili yako ni huku, huku ndo unajitahidi. Tunaelewana vizuri? So jana tukaongelea ukweli kuhusu wewe, ukweli ambao utasababisha tuwe na matokeo kwenye kazi tunazozifanya, kazi ya Mungu tunayoifanya, huduma ambazo Mungu ametuamini, lakini tuwe na injili itakayofanana na wale ambao walifanya kipindi yupo duniani.
Yes.
Nikamuuliza brother kwamba hivi, labda niulize na ikitokea Yesu yuko sasa hivi duniani na katika kuchagua wanafunzi wake 12, wewe ukawa mmoja wapo, utakuwa Yuda sijui, utakuwa nani sijui, lakini ikatokea tukawa wanafunzi wake 12 tu hapa tukajichagua, Paulo, nani, Petro, Yohana, Yakobo, Mathayo na kadhalika na kadhalika, si ndio? Alafu tukakaa na huyu mwamba tu, hatuombi, hatufanyi chochote, tunamfuata tu kila anapoenda kama walivyokuwa wanafanya, sawa? Alafu baada ya hapo jamaa aondoke. Ngoja nikuulize swali. Baada ya Yesu ameondoka, amekuacha wewe Prophet Ben, akaniacha na mimi, na sisi tumekuwa miongoni mwa wanafunzi wake, alafu ikaingizwa maiti pale, au kilema au kipofu au mtu wa aina yoyote ambaye ana changamoto yoyote, itakukosti kiasi gani kumponya huyu mtu au huyu maiti kufufuka? Itakuchukua nguvu kiasi gani au itakugharimu nini mpaka uamini kwamba kwa jina la Yesu maiti anaweza kuamka? Je, ni kweli kwamba maombi utakayoyaomba baada ya Yesu kuondoka, kama wewe ungekuwa ni mwanafunzi wake leo, yatakuwa na matokeo sawa na maombi unayoyaomba leo? Uone kama una matatizo wewe. Je, ni kweli kwamba magonjwa unayoyaombeaga na watu unaowasaidiaga kila siku na unafanya kwa imani na hawapokei kile unachokifanya? Je, ukweli ungemwona Yesu kwa macho? Achana na kujazwa Roho Mtakatifu, achana na nini? Tunaongea tu kwamba umespend muda na yeye, umekaa umemwona anavyofanya, ukaona kila kitu ukaelewa. Ni kweli kwamba utatoka pale ukaanza kudoubt na ukafanya vitu visitokee? Vitu vitatokea. Na kuambia ukweli ni kwamba unaweza ukapita Bugando nje ya mochwari, maiti zikaanza kugonga masanduku yanataka kutoka bila kuomba. Why? Kwa sababu kinachotofautisha wale waliokuwa na Kristo na sisi wa sasa hivi ni hapa. Na ukweli ni kwamba tuna vitu vingi ambavyo vinatusaidia kufanya hata zaidi ya Petro, Paulo, Yohana na Yakobo. Paulo hakuwa na akaunti yoyote ya Yesu Kristo ambayo imeandikwa mahali akasoma. Unaelewa vizuri? Wewe una account na reference ya Paulo hata kazi alizozifanya. Hawakuwa na chochote nje ya kile walichokiona. Wewe una udhibitisho wa watu waliokuwa na Kristo, na hawakuishia hapo, wakakuandikia kabisa kwa muhtasari kwamba uone mambo tuliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. So, tunaposema ukweli kuhusu wewe, huo ukweli ambao haujui ndio umekufanya uwe na matokeo ulionayo. Na hatuwezi tukaleta mabadiliko kwenye Tanzania, kwenye dunia, Afrika na kadhalika pasipokuwa na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo.
Yes.
Hatuwezi. Ndio maana tuna mapostles, tuna prophets, tuna watumishi wa Mungu wengi wamezidi hadi namba ya makutanyiko, yani yale makutano yaliyokuwa yanaitwa kwa Yesu makutano.
Yes.
Tukihesabu wa Kristo tulionao Tanzania peke yake wameshinda ile namba ya wafuasi wa Yesu kwenye enzi zake. Lakini kuna wamba 11 tu walifanya mpaka leo tuko hapa. Na yani ili kanisa peke yake limezidi idadi ya namba ya wanafunzi wa Yesu. Lakini huu mtaa tu inawezekana kuna nyumba kadhaa zijui kuna kanisa hapa. Mimi nimemwambia Mungu anisaidie tu. Siwezi na ni bora nisifanye mambo ya kumbeba Mungu nje ya utambulisho wake. Yaani unajua tunaposema kumwabudu Mungu au kumtumikia Mungu mbele za watu is to bring this, it's to tell the CV of God into the lives of people. Ni kuelezea, wanaita CV kwa Kiswahili inaitwa nini?
Wa Mungu, wasifu wa Mungu.
Wasifu wa Mungu maishani mwa watu kwa maneno na matendo. Matendo ni kimaanisha si kutenda, matendo ni ishara.
Yes.
Tunaelewana? Kuelezea yani niliposimama hapa ninachokifanya ni kuelezea wasifu wa Mungu, si ndio? Sasa huwezi kuelezea hivi, wewe unijui, unaanzaje kunielezea? Haya, nakupa sasa mic, njoo nielezee. Unaanza Beni, tulikutana naye
Sol Maria Center.
huko huko. Tulikutana naye tukamwona amevaa shati la na hii, Beni yuko hivi, ndio umenielezea hapo. Lakini nikimwambia mke wangu anielezee, atanielezea tofauti.
Oh. Yes.
Nikimwambia mama yangu anielezee, atanielezea tofauti. Si unaelewana vizuri? Sasa the level unayoweza kumexpress Mungu mbele za watu ni the same level ya intimacy uliyokuwa nayo wewe na yeye. Kiwango unachoweza kumdemonstrate Mungu kwa watu kinalingana na kiwango cha ukaribu wako na yeye. Huwezi elezea usichokijua, na ukielezea usichokijua matokeo hayaonekani. Tunaelewana wapendwa? Ngoja niwaambie ukweli. Vijana tuna privilege sana ya kumuonyesha Mungu kwenye hichi kizazi tulichonacho sasa hivi. Tuna nafasi. Na mambo ya Mungu hayapo kama tunavyofikiria. Tumetengenezewa mazingira ya ugumu kwamba kuifanya kazi ya Mungu ili mambo yatokee ni ngumu sana. Kufungua kanisa, kufanya huduma, to have a mega church, to have crowds of people following you na kukusikiliza na kubadilishwa kwa, tumeona kama ni kazi ngumu sana. Tunatumia namna zote za kujipackage, kujitangaza na kujiweka katika hali ya kukubalika. Unafikiri Mungu anabebwaga kwenye posters? Eh? Mungu anabebwa kwenye picha yangu nzuri kwa sababu imewekwa kwenye bango? Eh? Haipo. Hizo ni mbwembwe. Yesu alitangazwa na nani? Eh? Nakwambia hivi, watu hawafuatagi kile ambacho unakifikiria. Unaelewana? Biblia inasema nikiinuliwa juu nitawavuta watu wengi kwangu. Kazi ya kuvuta watu kwenye maisha ya mtu ni ya Mungu. Lakini wakati anavuta wale watu wamebeba vitu unavyovitaka. Na wakati hao watu wanakuja hawamwonagi Mungu. Acha nikusurprise. Mtu yeyote anayekufuata kabla ya kukutana na Mungu uliyembeba anakutana na wewe kwanza. Unaelewana bro? Anakutana na nani? Na wewe kwanza. Sasa leo jana tumeongelea kwamba tuna uzima wa milele. Nikasema uzima wa milele si kufa kwenda mbinguni. Nikasema utambulisho wa kwanza tulionao ambao Kristo aliuleta ni eternal life. Eternal life tukibadilisha vizuri ieleweke ni kwamba the life of eternals, maisha ya watu wa mbinguni, maisha ambayo si ya kwetu. We have been privileged to be given the life of eternals, the life of spiritual beings, the life of angels, na wale watu wanaoishi mbinguni. That is the same life operating in my vein. Si kwamba niliomba, no. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 3 mstari wa Warumi 6:23 inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama, kwa lugha nyingine zawadi, the gift of the Lord or the gift of the Father is eternal life. Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kama dhambi ina mshahara, basi na maisha tuliyoyachagua yana mshahara, na mshahara wenyewe ni uzima. Uzima gani? Uzima uliokuwa ndani ya Mungu. The eternal life that we are talking about is the life you see even in trees, in birds, na kila kitu unachokiona kina uhai duniani kina uzima huo. Huo uzima ndio uliofanya vitu vyote vije kwenye existence. Tunaelewana jamani? And the proof that you have eternal life ni ile point au uthibitisho kwamba una uzima ndani yako. Ninaposema uzima naomba mnielewe. Kuna watu wamekaririshwa uzima wa milele. Tofautisha everlasting life na eternal life. Okay. Sisi ni Watanzania. Nikisema sisi Watanzania tuna maisha ya Wakenya. Umenielewa? Tuna maisha ya Wakenya. Mimi mwanadamu wa roho na damu na nyama na mwili, nina eternal life. Nina life, the life of eternals, maisha ya viumbe wasioonekana. Ndio maana jana nikakwambia jamani, muujiza si kuponywa. Usije hapo ukatuambia namshukuru Mungu niliponywa. Malaika anashangaa uliumwaje? Wewe ugonjwa umeutoa wapi? Hivi ukikutana na gari njiani inatembea saa hizi, eh? Haina matairi. Sawa? Haina matairi na inatembea. Na ukakutana na gari ina matairi inatembea. Hizi gari mbili, ipi kwako itakushangaza? Itakushtua kwamba hii gari imekuwa kwaje inatembea barabarani? Ni ile yenye matairi au isiyo na matairi? Isiyo na matairi. Sasa uhalisia ni ili iwe gari lazima iwe na nini? Uhalisia ili wewe uonekane ni kiumbe wa Mungu au mtoto wa Mungu lazima uwe na eternal life. Huo ni ukawaida, ndio gari yenye matairi. Sasa gari isiyo na matairi eti kwako wewe ndo, yani kwamba leo nimekuwa na matairi kwako ndo muujiza.
Ile isiyo na matairi imekuwa kawaida. Kwamba nina uzima wa milele, ninaona ni muujiza, lakini ninaumwa mimi kwangu ninaona yani nimepata ugonjwa naona ni muujiza, Mungu ameniponya. Lakini ukweli ni kwamba aliyachukua magonjwa yangu, nimeutoa wapi ugonjwa? Viumbe wa mbinguni na Mungu mwenyewe anashangaa, ilianzaanzaje? Ni mathematics gani ilitumika kuingiza ugonjwa ndani ya mtu ambaye hana uzima wa Mungu ndani yake? Haleluya. Haleluya. Yohana 8:12 nadhani inasema, mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote ajaye kwangu ataenda wapi? Bali atakuwa nuru ya uzima. Yohana 1:1 inasemaje? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa nani? Mungu. Naye neno anasema alikuwa nuru, na ndani ya hiyo alikuwa uzima, na ndani ya alikuwa nuru, ndani ya nuru ulikuwamo uzima. Tunaelewana? Ndani ya hiyo nuru ulikuwamo uzima. Point number 2 ambayo leo tutaiongelea, ukweli kuhusu wewe. Ukweli kuhusu wewe ambao utaamua ni kiwango gani cha revival utakayoileta kwenye kizazi hichi cha sasa hivi, ni kwamba you are the light of the world. Unajua tukisema sisi ni nuru ya ulimwengu, tunaonaga ni andiko tumelizoea. Na kutokana na mazoea ya mahubiri ya mazoea ya kila siku kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, wewe nuru ya ulimwengu kila siku. Hivi ngoja nikuulize, nikiwasha taa, kuna mahali popote uliona taa inamwambia giza ondoka? Tuwashe, tuzime taa sasa hivi uone kama giza haliji lenyewe. Na nikiwasha taa, hakunaga nuru inayokimbiza inayokemea giza. Nuru imeumbwa kwa namna ambayo hakuna jinsi giza linaweza likawa compatible nuru. Unaelewana vizuri? We are the light of the world. We are, Mathayo 5:14. We are the light of the world. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya nini? Ya mlima. Tell your neighbor, mwambie jirani yako wewe ni nuru, lakini tatizo umewekwa chini ya pishi. Kwa sababu kuwa nuru si tatizo. You can be the light in a wrong place. Unanisikia? Unajua si kwamba hauna nuru. Tunaposema ukweli kukuhusu wewe, tunamaanisha kwamba ni kweli wewe ni nuru. Lakini kama wewe ni nuru, mbona hatuoni nuru kwenye maisha yako? Wewe ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Wakati Mungu anaumba dunia, hakuna mahali ukisoma neno la Mungu Biblia inasema kwamba Mungu akasema, Bwana Mungu akasema kwamba iwe nuru, ikawa. Akuumba jua hapo, akuumba mwezi, akuumba nyota. He introduced the light. Why? The light has life. Hakuna namna Mungu angeweza akaumba vitu vingine pasipo the existence of the light. Tunaelewana? Hakuna namna vitu vingeumbika pasipo nuru kuwa introduced. Hallelujah. Sasa ile nuru ambayo Kristo au Mungu alisema iwe nuru ikawa, ile nuru ndo wewe. Naomba unielewe vizuri. Kuna utofauti wa kuwa umebeba nuru na kuna utofauti wa wewe kuwa nuru. So kama hautaweza kuwalk consciously minded, kujua kwamba I am the light of the world, I don't fight the darkness. Anytime I appear, the darkness recognize the light. Witches is the darkness, poverty is darkness, sickness and disease is darkness, lack and white and want is darkness. Si unaelewana vizuri? Kila addiction unayoiona, ulevi na kila kitu unachokiona kwenye maisha yako, unachostruggle kukiacha ni giza. The only thing needed in your life is the existence of the light. Na si kwamba nuru haipo. Yes, you are the light, but you don't decree and declare.
Not only decreeing and declare, but also positioning yourself in a place where you can be a light in the world. Kwa sababu hata Biblia inasema mji usipowekwa juu ya mlima huwezi, yani ukiwa anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Tunaelewana vizuri? Ndio maana lazima ujue na huo mlima ni nini. Haleluya. Haleluya. Hata taa haiwezi ikawashwa ikawekwa chini ya nini? Ya pishi, bali huwekwa juu ya kiango. Ili wewe ni nuru, umewekwa wapi bro? Au unataka nani aje kutoa hapo? Nani akutoe hapo? Acha ushamba. Nani akutoe hapo? You must, lazima upige hatua ukasirike useme, mambo mengine nimechoka. I know I have the light of God in me.
Yes.
Si kwa sababu ninaomba sana.
Yes.
Yes, I can pray because I'm building capacity and muscles to stand before men. Lakini kuna namna ambayo unajua kabisa kuwa nuru sio swala la maombi.
Yes. Come on.
Ni haki yako ya kuzaliwa. The day you became a new creature, siku ambayo ulimpa Yesu maisha yako ukawa kiumbe kipya, ukasizi kuwa mwanadamu. Biblia inasema mtu akiwa ndani, mtu akiwa ndani anatoka kwenye utu anakuwa kiumbe, a new creature, because there is no definition.
Come on. Yes.
Inaweza ikadefine damu ya Kristo ambayo hainaga baba, haina DNA, haina asili wala chimbuko, inayo run through my vein, alafu ikawa ndani yangu na nikabaki kuwa mtu.
Hallelujah. Hallelujah.
Si unanielewa? Unajua kama hautaweza kuyaishi haya mambo, you will always preach philosophy. Hutowahi kuhubiri uhalisia. Hutowahi kufundisha experience.
Come on.
Utafundisha ulioyakariri. Na ulioyakariri hayawezi kwanza kukupa matokeo wewe, pili hata kwa watu uliosimama. Ninaomba nikuambie ukweli, siku hizi watu sio wapumbavu. Hata watu siku hizi, yani hata wenye dhambi wanajua upako. Ukisimama hapa wanajua huyo kopo bure. Ukisimama una kitu wanajua una kitu. Ukisimama ni empty wanajua ni empty.
Yes.
You can't deceive men. Kadanganya wale wa zamani.
Yes.
Now people, they know. My brother, they know. When you speak, Biblia inasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Come on.
Ha. Unaelewa vizuri? Hallelujah.
Amen.
I am the light of the world. Hebu sema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu.
So, wewe ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo ili giza ambalo limeitawala dunia, wewe ndo sababu. Wewe ndo sababu. Nilisema jana, kukua kiroho kuna kupa pia uwezo wa kuambiwa maneno matano ila kwako yakawa kama maneno 10. Naweza nikasema neno moja ila brother ukalizalisha likawa mara ngapi? Sasa ili giza tunaloliona kwenye dunia, matokeo ya hili giza limesababishwa na wewe kuto kujua nafasi yako kama nuru, kwa sababu kwenye nuru kuna uzima.
Yes.
Nikasema, na huwa najiambia siku zote, kama mtu anaweza kukuambukiza ugonjwa, na mimi siwezi kumwambukiza uzima. Kumbe ndio maana Mungu alisemaga tusiombee wagonjwa, ni upumbavu.
Yes.
Mgonjwa haombewi, mgonjwa anawekewa mikono.
Weka mikono. Yes.
Why? Because in my body I have the life of God.
Yes. Yes.
Kama Kristo alisema, mimi ni, jamani, ni Kristo alisema, si Petro, si Paulo.
Yes.
Akasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Yes.
Kwenye Yohana 8:12, ukienda kwenye Yohana 9 mstari wa 5 anasema muda ningalipo pamoja nanyi, muda niliopo duniani, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwani yupo mpaka leo? Si aliondoka akatuacha?
Mm-hmm.
4:15 anasemaje? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sasa the same mandate, the same mandate. Yohana 17 inasemaje? Kama ulivyonituma na watuma. Yaani Prophet Ben, kama Yesu alivyotumwa duniani ndio ulivyotumwa. Sasa wewe umeshindwa kuleta matokeo kama ya Yesu na amekutuma kama yeye. Amekupa kila kitu alichokuwa nacho. Anasema jina ulilonipa nimewapa, neno ulilonipa nimewapa.
Yes.
Hapa anasema utukufu wote ulionipa ninawaachia.
Yes. Come on.
And yet tuko duniani unalogwa tu kama njugu.
You can't bring solution. You can't heal the sick.
Yes.
You can't cause men to stand on their feet. Na wakasema kuanzia leo nimeamua to change my life.
Yes.
Hii lazima ifike hatua maneno yetu yawe addiction kwa watu.
Come on.
When you talk, watu wanasikia ni kama moto. Watu wako addicted na mapornography na Instagram na kina Wema Sepetu na kina Diamond, wanashindwa kuwa addicted na wewe. Eh? Wanashindwa. The day watamuona Mungu aliye ndani yako, nakwambia hiyo siku they will never recover until tomorrow.
Hallelujah.
Hawatabaki kama walivyokuwa.
Yes.
Wewe tatizo unataka watu wakuone. Wewe unataka watu wakuone wewe.
Baada ya Mungu.
Na kunaga mtu anavutiwa na mtu.
Yes.
Unanielewa bro?
Yes.
Hakuna mtu anavutiwa na sura ya mtu.
Two.
Hata mimi hapa nilipo sivutii.
Yes.
Kama unafikiri navutia, kaa na mimi mwaka mmoja uone kama hujanikimbia.
Come on.
Ndio nakwambia sasa.
Yes.
Kama mke wako anaweza kukuchoka, nakwambia kama mke wako anaweza kukuchoka na akakuzoea, sio akakuchukia. Elewa maana ya kukuchoka au kukuzoea, ni wanadamu.
Yes.
Eh?
Yes.
Haleluya. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Sasa unapokuwa nuru lazima ujue nuru inaangaza. Na kama nuru inaangaza, nuru inaangaza kwenye giza. Uchawi ni giza bro. Niliwapa kisa juzi nikamwambia last week nilienda mahali. Kilichotokea ni hii, niliwaambia si kwamba eti mapepo yalilipuka yakamaliza.
Yes.
Mtu ameongea akasema kabisa mimi ni mchawi. Akamaliza kumanifest. Nikamaliza nikamkalisha na akasema ni 1 2 3 nimefanya hichi na hichi. Na juzi amenipigia simu. Akaniambia wale watu wamenifuata, wameniambia kwa nini nimetoa siri. When you know, sio hivyo tu, hata nyumbani kwangu 2 weeks ago kaja rafiki yangu katoka Dar. Mdada huyo ameshuka airport, amechelewa, ilikuja kwenye saa 5 usiku. Na sio tunaanza maombi kwenye saa 4 mpaka saa 8. Sasa nikasema huyu mtu anachelewa. Mdogo wangu akaniambia tumsubiri tu aje kwanza ndo tuombe. Akafika kwenye saa 6 kasoro. We started praying kawaida because we know that we are the light. Mimi nyumbani kwangu wanajua sisi ni nuru, hakuna giza linakatiza. We started praying, akamanifest yule mwanamke wa watu. Oh, mikoba sijui ya bibi, sijui chungu kimefanyaje na kadhalika na kadhalika. Wewe unaishi na watu. You don't even know the people around you because you don't affect your environment.
Yes.
Siku zote nuru ina affect mazingira yanayoizunguka.
Yes. Hallelujah.
The amount of the light you carry ndio inaamua umbali utakao angaza. Ukiwasha kakijinga kale kamoto ukafanya hivi, kama msikii vizuri mgeuze monitor moja igeukie huko, maana unaona huko kuna sauti kubwa. The amount ya nuru unayoibeba, kiwango cha nuru uliyoibeba ndio kinaamua kiwango cha giza utakalofukuza. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Faraja, unanielewa? Eh? Kuna Faraja wawili, nilikuwa namuuliza yule wa nyuma pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nuru yako ni ya kijinga cha moto, usitegemee utafukuza giza hii nyumba yote ing'ae. Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunafunga? Kwa nini tunasoma neno? Is to maximize the light in us. Because the light is the amount of the knowledge. Yani nuru ni kiwango cha knowledge ya Mungu ndani ya mtu. Kwa kiwango ulichomfunua Mungu, hata ukigeuza zote hamna shida. Kwa kiwango ulichomfunua Mungu kwenye maisha ya watu. Amini, kiwango unachoweza kumfunua Mungu kwenye maisha ya watu kinaamuliwa na ufahamu wa huyo Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hamtaki kujibu. Sawa tu, nyie si nuru. Haleluya. Wangapi hapa ni nuru ya ulimwengu? Haya, wangapi wameangazia ulimwengu? Sijakwambia Mwanza wala Dar, ulimwengu. Wewe ulimwengu unaujua wewe? Sisi hapa sio ulimwengu, usijidanganye hapa. Hapa hamna ulimwengu hapa. Wewe unajua ulimwengu?
Wangapi wameangazia ulimwengu? Sasa lazima utembee ukijua hivyo. Achana na hiyo poor mentality. Yaani ni ukweli unaweza mazingira yakakuonyesha wewe ni mdogo, lakini the potential in you, the capacity you have haipimwi na udogo wa mwili. Kwa nini? Out of his fullness we received. Out of his fullness, katika utimilifu wake tulipokea neema juu ya neema. Haleluya. Aniongezee mic kidogo msikie. Mnanisikia vizuri? Mnasikia? So haupimwi na vile unavyoonekana. Hauamuliwi na kile ulichonacho kwenye muonekano wa nje. Ila roho yako ina uwezo wa kusimama mbele ya mtu yeyote, mkuu yeyote, nchi yoyote, sehemu yoyote. Huo unajua Kichina, hujui Kiingereza, hujui chochote, hujui. The power will introduce you. Tunaelewana wapendwa? Sema I am the light of the world. So haya mambo ninayoyasema sio mambo ambayo nayaongea kwa sababu tunaomba. Ndio maana nikasema kuna ukweli wa Mungu anaouona kuhusu wewe. Ndio maana kuna maombi ukiomba Mungu ajibu. Kuna maombi ukiomba Mungu afanye nini? Hawezi kujibu. Why? Hakuna namna unaweza ukamwambia Mungu naomba kitu ambacho ashai kukupa. Wewe ni askari wa mfalme. Mfalme amekufundisha kila kitu na kila mbinu ya vita. Akakupa na silaha. Akakwambia simama pale unilinde na unipiganie. Alafu vita inatokea, umepewa kila kitu, unarudi kwa mfalme unamwambia naomba upigane. It doesn't make any sense. Tunaelewa vizuri? So kuna vitu si maombi. Kuna vitu ni haki ya mwana wa Mungu ya kuzaliwa. Kama ambavyo unapozaliwa na baba yako haikuchukui gharama yoyote au application yoyote kumlazimisha baba yako akuite wewe mtoto wake. Si ndio? In fact, mtoto sio jina, mtoto ni cheo. Wewe ni Ben, lakini wewe ni mtoto wa mtu fulani. Hiyo mtoto sio jina lako, ni cheo chako kwa yule mtu. Sisi tu watoto wa Mungu. Watoto sio jina, watoto ni cheo chetu mbele za baba aliyetununua kwa damu yake. So mandate ya baba ni kuwajali watoto wake whether anataka au hataki. Hiyo ndo inamprove kama baba. Na ujue Mungu ni wa haki kuliko baba yako aliyekuzaa. Tunaelewana? So tunapoongelea mambo ni mambo ambayo nasema lazima ujue wewe ni nuru ya ulimwengu, si kwa sababu eti uliomba maombi fulani, au wewe ni mchungaji wa kanisa fulani, ni kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Tunaelewana jamani? Haleluya. Na hiyo nuru hata kama inamulika haimuliki, hata kama ungekuwa leo unazingirwa na giza la aina gani, haiondoi wewe kuwa nuru. Yaani kugoma kwako kuangaza sio the absence of the light. Wewe kwa sababu umekataa kumulika haimaanishi wewe sio nuru. Na nilifundisha nikasema haya mambo si mambo ya kusema naomba nuru. You can't pray the light. Mimi kuna wakati nasema kabisa kila giza kwenye maisha yangu, I switch on the light. I am the light of the world. I am the light of the world now, not tomorrow. Now. Na sio ombi, ndo asili yangu. Si ni mtoto wa Mungu Bwana? I am the light. Na ninasema giza lolote, liwe uchawi, uwe uganga, uwe pepo, awe mshirikina, chochote, as long as ni giza, flee away from my life. Simple prayer. Omba hivyo matokeo. Omba. Kuna muda naingiza mkono mfukoni naweka hivi.
Kila giza kwenye mifuko yangu, hamna pesa humu. Kila giza kwenye mifuko yangu, mimi ni nuru, naangaza kwenye mifuko yangu. Every darkness flee. I bring light into existence. Ninaachia nuru iangaze. Mimi ni nuru. Sio kwamba nimebeba nuru, no. Naitangaza nuru, alafu ninaiona, alafu ninasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Simple like that. Hallelujah. Huyo ni wewe wangapi? Point namba ngapi? Ya kwanza, una nini? Maisha ya watu wa mbinguni. So uhai ulionao, ukisoma ni Kolosai nadhani, kama sio Wathesalonike, inasema na uhai ulionao ninao katika mwana wa Mungu. Si mimi ninaishi, ila ni Kristo ndani yangu. So ina maana uzima ulionao wewe si wako, si wa damu na nyama. Ndio maana wataanguka watu, ndege inaweza ikaanguka leo, wewe utapona. Bomu litapigwa hapa, utatoka wewe, utajikuta uko mjini, watu wako hapa. Unajua hivi vitu vya kiroho, kuna muda, ngoja niwape kisa kimoja. Mama yangu mimi mzazi aliyenizaa, sipendagi kuongea sana haya mambo kwa sababu nikiongeaga naonaga watu wengine wanaona kama ni uchawi au ni masiara. Mama yangu aliyenizaa mimi, kuna siku naongelea experience yake moja tu kwenye maisha yake. Ameshakufa mara hizi mbili, akarudi mara ngapi? Mbili. Lakini kuna siku moja amelala usiku, akaingia mwanamke ndani, mchawi, akataka kumshika kichwani akiwa amelala. Wakati anataka kumshika kichwa, mamangu anamuona kwenye ulimwengu wa roho, lakini akiwa amelala anamuona kwenye ulimwengu wa roho, lakini alipofungua macho akamkuta. Alipofungua macho akamstopisha pale pale, yule mtu akabaki. Katika hali ya kumdharau akamwambia, ni wewe, maana mimi mama wachawi anawadharau sana. Akasema, hebu toka hapa. Ile kitendo cha kumwambia toka, kumbe ndo amempa tiketi ya kuondoka. Dirisha likafunguka pa, yule bibi akawa anatoka nje. Mamangu akasimama, akatoka dirishani. Na kuambia ni kisa cha kweli. Akarudi mlangoni akagonga hivi usiku, kon kon kon, tukamfungulia mlango akaingia ndani. Katokea wapi? Mlango umefungwa kwa ndani na alikuwa amelala chumbani. Wewe utasema ni mchawi, si ndio? Kwani Filipo alifanyaje? Hivi vitu vipo. Haya, sio hivyo. Kuna kipindi kuna mzee mmoja alikuwa anatesa sana kanisa fulani. Na huyu mzee akawa amemuua mchungaji wa kanisa. Na kwa sababu mama yangu alikuwa ni mtu ambaye kipindi hicho ni muombaji, akawa anajua kabisa source ni mtu fulani. Kutokana na ile hasira akakutana na yule mzee njiani siku moja, wakawa wamejibizana. Akamwambia, na ninakuambia usipookoka utakufa. Lakini kabla ya kumwambia haya mambo, kwa sababu yule mzee aliona mama yangu ana defend ile operation yake kwenye ile kanisa, akawa ameamua kumwattack. Sasa usiku mama yangu amepiga magoti akiwa amefunga macho, Roho akamuonyesha ni wapi kwenye shamba fulani la huyo mzee, wapi ameweka uchawi wake, hayo madawa dawa yake ya kichawi na nini ameyaweka pale. Alipoona akiwa amepiga magoti pale, akatoka, sio kiroho, kimwili. Kuna watumishi wa Mungu ukiongea hivi wanaona unapiga propaganda. Kimwili wa bati likaachia pa, akatoka, anajiona, akashuka mpaka pale kwenye ile eneo, akaharibu kila kitu, afa akarudi. Alipofika ndani, Roho akamwambia, kesho asubuhi utamwona huyu mzee anapita hapa, anaenda mahali fulani kuchukua. Alimwambia anaenda kuchukua sio majini, sio kuchukua nini, kwa ajili ya kuja kukulipiza kisasi kwa kile ulichokifanya. Na asubuhi kweli amelala kitandani hivi, anamuona mtu barabarani kwenye ulimwengu wa roho, anamuona anashuka. Akatoka nje akamwona yule mzee kweli anatembea anashuka. Ni zamani kabisa. Aliporudi mchana yule mzee akapitia nyumbani. Mamangu anamuona tu anakuja, akaingia chumbani akamwambia binti wa kazi, akija huyo mzee hapa mwambie sipo. Mwambie mama anaomba. Mama akaingia akapiga magoti ndani. Yule mzee anakuja ameshika, anatembea na watu wawili, kamoja kafupi Jini moja fupi, lingine refu, mkubwa na mdogo. Lakini binti wa kazi anamwona yule mzee tu. Sasa wamefika nje, yule jini anamwambia yule mzee, binti akamwambia mama hayupo, ameenda kuomba. Akamwambia jini linamwambia yule mchawi kwamba yupo ndani anatuona. Binti wa kazi anamwona mzee. Mamangu anasikia mpaka kile tu jini anachofanya, anachomwambia yule mzee. Akamwambia yule jini mmoja, ingia ndani. Yule mdogo akajaribu akashindwa. Yule mzee akakasirika, akaamua kuondoka. Alipoondoka akafika njiani akamwambia yule mkubwa, nenda wewe. Akamtuma yule mkubwa mrefu sasa arudi. Hivi nakwambia ni vitu ambavyo when you know kwamba ni nini kipo ndani yako, haikuchukui gharama kuachilia ulichokibeba. Tunaelewana vizuri? Haikutumii nguvu. You just release kwa kusema. Kuna kipindi nilikuwa kwenye maombi. Omba, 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 omba. Unajua unapoomba saa nyingine hujui nini kinatokea. Hicho kipindi asubuhi nikaamka, nikaingia ofisini. Nimeingia ofisini nimekaa tu, ilikuwa ni saa 2. Kama saa 1 naenda saa 2. Nikashangaa watu wote wamelala. Nikashangaa mtu amefungua mlango, nasikia mtu anatembea. Akaingia ndani, akaingia reception, akaja mpaka chumba ninachofanyia kazi. Akafungua mlango, akaingia mwanamke. Naona macho tu, sio ndoto, live. Nikasema huyu ni nani? Naangalia vizuri, amejifunga kila mahali, kavaa kama watoto wa mama mdogo wale. Kila mahali kajifunga, ameacha macho tu hivi kama vile ninja. Nikasema mama amekuaje? Akaniambia we kijana mchawi mkubwa wewe, unanifuatilia nini? Kwa nini unanimulika usiku, unanirekodi na mtoto wangu, unanitesa, akaanza kunitukana matusi. Matusi yote unayojua duniani. Tukana sana. Nikasema hapa nisimame nizuie vifaa vyangu vya kazi asije akavipasua. Niliposimama akanirukia. Live, watu wamelala, wakasema huyu kijana ameamka asubuhi asubuhi ameplay movie. Wanasikia kurupushani, nikamtupa reception. Reception ndo unapigana unapigana, ndo vijana wakaamka ambao naishi nao sasa. Enzi hizo wakatoka wananikuta niko na kamama tunapambana. Kimwili ameingia mpaka ndani kwangu. Ngumi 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 ngumi, nikamtoa nje. Kesho akaniletea polisi. Ukishajua wewe ni nuru bro, kuna vitu lazima vitokee. Ninasema hivi nilikuchaji, sio kukuonyesha kwamba eti kwa sababu yani nuru haishindani na giza. Nuru siku zote giza likitokea linajua hii ni nuru. Haijitambulishagi. Tatizo wewe ni nuru ambayo haujaamua kuangaza. Tunaelewana vizuri? But unapojua wewe ni nuru, na nuru inakuja kwa kusoma neno, kuomba. Kwa sababu nimekwambia nuru ni ufahamu wa Mungu ndani ya mtu. Haleluya. Haleluya. Ngoja niangalie muda kwanza. Najua utakuwa ni muda nimeandikiwa hapa. Bado kidogo. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Wangapi wanajua kwamba wao ni nuru ya ulimwengu? Sasa kama wewe ni nuru ya ulimwengu, umejistrategize kwa namna gani ili uweze kuangaza? Ni watu wangapi wanapotea? Ni watu wangapi wanakufa na magonjwa na umebeba uzima ndani yako? Yaani si kwamba umebeba maombi ya kuwaombea wapone, no. Afya zao ziko ndani yako. Lazima uyaone mambo kwa uhalisia. Mambo ya rohoni hayapo kwa sababu umeyaona. Yapo kwa sababu yapo. Yapo kwa sababu. So nisipoyaona haimaanishi hayapo. Nisipoyasema haimaanishi hayapo. Uzima ulio ndani yangu hata kama siuoni haimaanishi haupo. Wewe kuwa nuru hata kama umezungukwa na giza haimaanishi wewe sio nuru. So ni wewe ndio uamue, nianze kuangaza au nibaki hapo ni. Sababu revival inakuja kwa nuru iliyoko ndani ya watu. Inapoangaza giza linakimbia. Kuna giza lipo kwenye nafsi za watu, kwenye akili za watu. Hata tunapoongea hivi kuna giza linaondoka ndani yako. Si unanielewa vizuri? Haleluya. Kwa jambo la kwanza nimesema wewe ni nani? Una eternal life, una uzima wa Mungu ndani yako. The life of eternals. Haleluya. Mimi nikiamkaga wanasema asubuhi nikishaamka tu, nikisha Na confess yako, nilisema yako mambo matano. Ninaanza la kwanza nikishasema I decree eternal life. Natangaza uzima wa Mungu kwenye maisha yangu. Sio kwamba ninasema kwa sababu kumbuka shetani anajua ukweli. Kwa hiyo ukimwambia shetani Yesu alikufa, alikuja duniani ili niwe na uzima kisha niwe nao tele. Kwa hiyo ninatangaza uzima kwenye maisha yangu, sio ombi. Yaani shetani, hiyo ni kujialign na mpango wa Mungu, kujialign na kweli ya Mungu. Kuna kuomba maombi mazuri lakini you are not aligned with the plan of God. Ndio maana nakwambia ni maombi marahisi lakini yanagusa kila kitu cha maisha yako, mpaka yale ambayo unayaombeaga siku 40. Ndio maana mtu mwenye ufahamu anaweza akafungua kanisa ndani ya mwaka mmoja na watu 1000. Naona kanisa miaka 15 na una watu 4. Kwa sababu anachokifanya si kuwaita watu au kutafuta watu, ni kuiachia kile alichonacho ndani, kukiexpose au kukiweka wazi, then watu wakifuate wenyewe. I decree eternal life. Natangaza. Unajua kudecree kwa Kiingereza inamaanisha nini? Yani ni zaidi ya kusema. Ninatamka. Kwa hiyo unapotamka uzima ina maana kama kuna kitu kimekufa na malaika wanaangalia neno alitimizwa, wanaangalia huyu ni mtoto wa Mungu ndio. Kuna mahali biashara yake imekufa, uzima unaingia. Ndoa yake uzima unaingia. Tumbo uzima unaingia. Kwa watoto uzima unaingia. Kwenye afya uzima unaingia. Why? Kwa sababu ni ukweli huyu mtu ana uzima wa Mungu. Ndio maana jana nilikwambia bora ukutane na shetani baba wa uongo kuliko shetani the accuser, mshtaki wako. Maana yeye anasimamia ukweli. Hapo na Mungu anasema anachokisema huyu mwamba ni ukweli. Kwa hiyo hakuna namna shetani anaweza kushindana na Mungu kwenye ukweli au Mungu akashindana na shetani kwenye ukweli. Na wewe unapomwambia shetani ukweli kwamba mimi nina uzima wa Mungu ndani yangu, imeisha. Nikimaliza kusema I decree eternal life, ninasema I see. Kwa nini? Biblia imeniambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nasema nauona uzima wa Mungu kwangu. Ninaona popote ninapoingia uzima wa Mungu ukiingia. Naona wagonjwa wakipona, naona afya kwenye maisha ya watu, naona vilema wakitembea, naona vipofu wakiona. Na ninaposema nanena kwa lugha, naongea na huku naona. Naona ule uzima. I see. I see. Na ninaona mpaka nikiwashika, nikiwainua. Nasema mpaka nasikia shoti kwenye mwili. Alafu nikimaliza nasema I have. Nimetangaza, nimeona, alafu nasema ninao uzima wa Mungu ndani yangu. Namwambia kabisa sio ombi, sio maombi ya kubembeleza na kupaka paka mafuta. Ninao, sio kwa sababu nimeomba sana, shetani anajua. Nilipewaga kitambo, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanae ili kila mwamini asipotee bali awe na nini? Na uzima wa milele. 17:3 Yohana anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli Yesu Kristo uliyefanyaje? Uliyemtuma. 10:10 Yohana anasema mwizi haji ili kuchinja, kuua na kuharibu, bali nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Waraka wa kwanza Yohana 5:11 inasema na ushuhuda tulionao ndio huu kwamba tunao uzima wa milele. Mstari wa 13 unasema kwamba na mambo haya nawaandikia ili mjue mna uzima wa milele. Inanichukua shilingi ngapi kujua? Inanichukua mfungo wa siku ngapi kujua na uzima wa Mungu? Inanichukua nini kutamka? Na nikishasema ninajialign popote ninapokutana na mauti ya biashara, chochote kinachokuja nje ya ule uzima niliosema, na mdomo wangu usiseme tofauti na niliyoyaomba. Usiseme hivyo alafu unafika unasema ugonjwa wangu, tatizo langu, sina pesa, sina kitu fulani. Bro, huwezi kuomba alafu ukasema tofauti na unayoyaomba. Maana mimi ukiniuliza nakwambia na pesa nyingi sana. Wewe utajua mwenyewe. Ukiniambia nikupe milioni 10, naweza kukwambia nilizonazo leo si za kutoa. Ni za kazi ya Bwana. Haleluya. Lakini ninazo. Wewe uzioni, mimi naona. Mimi naziona bro.
Yes sir.
Wewe unataka utaki, mimi ninazo.
Yes.
Sielewana? Kwa nini ninazo?
Kwa nini nazo? Waefeso 1 mstari wa 3, ametubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake nani? Ndani ya Kristo Yesu. Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mimi sichungwi na babu wala bibi, wala sichungwi na mbweha yoyote, wala sichungwi na pepo wala jinamizi lolote, nachungwa na Baba.
Yes.
Na kama yeye ni baba, hawezi kuzidi baba aliyenizaa. Nikipiga simu kwa baba yangu sasa hivi nikamwambia baba shida, yani atatafuta pesa popote, hata kama na ndevu zangu ananiambia mwanangu na 10,000 hiyo hapo, kula na mke wako.
Yes. Yes.
Sembuse Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Sio sitakuwa na pesa, zikianza kupungua hazitakiwi.
Yes. Yes.
That is the mentality I have.
Come on. Yes.
Alignment.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nakwambia mambo matano. La kwanza, eternal life.
Uzima wa milele.
So I'm not living in this world. Nawaambiaga nyumbani kwangu mimi ninaishi kwenye sayari nyingine, ila ninaitawala dunia kutokea dunia nyingine. And the planet I live, the name of that planet is called Planet Bible. Unajua Planet Bible wewe?
Come on.
When man says there is a cast down, I speak and I say there is a lifting up.
Yes.
Wanaposema kuna kushushwa, nasema kuna kuinuka. Wanaposema nimechanganyikiwa, nasema nina akili.
Yes.
Because I know hata matatizo ya Samia bila mimi hawezi kusolve.
Come on. Come on.
Haleluya.
Yes.
Mwanzo 1:28, nendeni ulimwenguni mote mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi, ukiwemo wewe. Si una uhai wewe na kutawala utake usitake.
Come on.
Si hujataka kutawala, acha nikutawale babu.
Yes. That's all.
Kwani kiumbe chenye uhai manake nini?
Yes.
Including Pastor Isaac.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Alignment.
Mm.
Yaani mimi nikiongea mambo ya alignment hapo ndo napenda. Nakwambia kuna siku niliomba ya maombi asubuhi. Si nimwambia kilichotokea? Within 2 weeks nimepata contract za 30 million. Niko madhabahuni sidanganyi.
Come on. Come on.
30 million. Na naamini within these 2 weeks hiyo contract itatoka.
Asante.
30 haijawahi toka, nimezaliwa na baba yangu tumboni.
Hallelujah.
Na sio kwenye field ya kazi yangu.
Yes.
Sijaifanya hata hiyo kazi toka nimezaliwa. Si unaelewa vizuri?
Amen.
Na nimeomba tena, nilichofanya mimi nisikula tu siku 3. Siku hizi.
Touch.
Maana nilipopata hii revelation ilikuja kwangu kama moto. Nikasema ha, hiyo hiyo siku Jumapili asubuhi nikaamka sikula. Nikaanza saa 1 nikapiga nusu saa. I have eternal life. I have eternal life in me now.
Yes.
Eternal life of God.
Come on.
The life of Jesus is running through my vein.
Yes.
The life of God is in me.
Yes.
Si mimi naishi, ni Kristo ndani yangu. Whatever I have, whatever I am, Jesus is there. Nikaanza kusema, I see eternal life. I decree eternal life. I decree the life of people. Kwenye watu Mungu alioleta kwenye maisha yangu. I announce the life, I announce uzima, natangaza. Nikatoka nikasema I am the light of the world. Nikaanza kusema I radiate with the light of God.
Yes.
Nikasema I'm authorized by the King of Kings.
Yes.
Amenipa mamlaka, nina nguvu, nina uzima wa Mungu ndani yangu.
Yes.
Naanza kutamka, nikasema I have infinite abundance, kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wangu. Utajiri wangu hauamuliwi na uchumi wa Tanzania wala currency ya shilingi.
Hallelujah.
Uchumi wangu unatoka juu.
Amen.
Nikaanza kuongea kama mwehu.
Hallelujah.
For 3 days naomba mara 6 kwa siku. Nusu saa, saa 1, saa 3 nusu saa, saa 6 nusu saa, saa 9 nusu saa, saa 12 nusu saa. Napiga magoti. I decree.
Mm.
I decree. Yani sikumaliza ya tatu. Ya kwanza tu nimesema amen. Krrr. Pesa namba sijui. Nikasema hii ni ishara tu. Hata kama ilikuwa pesa nyingi sana, ila ilikuwa 20,000. Lakini nikajua kwamba kuna jambo. Kwa nini itumwe muda huo nilimaliza maombi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe tatizo si unajua utajiri wako unaamuliwa na uchumi wa dunia. Ndio shida. Hivi unajua Mungu akiinvest sana ndani yako, haitakugharimu wewe kuchukua ulichonacho kukipeleka kwa watu. Itamgharimu Mungu kutafuta namna ya kuchukua ulichonacho akakitangaze mwenyewe.
Yes.
Tatizo, Mungu afanyagi biashara kichaa.
Yes.
Hawezi kwenda kutangaza upumbavu.
Mm.
Mungu hawezi kwenda kutangaza nothing. Invest alafu uone kama Mungu atakutoa akakupeleka mahali.
Yes.
Haleluya. Hivi hata wewe unaweza tangaza ambayo hauna.
Amen. Hapana.
Nauza majiko ya gesi, una jiko la gesi?
Hapana.
Na supermarket unauna.
Yes.
Sasa Mungu sio muongo, ndo wewe.
Unataka Mungu akupeleke wapi na hana cha kwenda kutangaza?
Come on.
Invest uone kama pesa haziji.
Yes.
Invest uone kama milango haifunguki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza nimesema eternal life. La pili, I am the light of the world. La tatu nagusia kwa kifupi afu tumalize.
Yes.
Umebakiza dakika ngapi? Nimemaliza. 5.
Shamaliza, nimekuongeza 5.
Zinanitosha sana. Jambo la tatu. Ngapi? La tatu, divine authority.
Yes.
Mamlaka ya kiungu.
Yes.
Sema mamlaka Konki Master. Mamlaka ya nini?
Ya kiungu.
Ya kiungu. Kwa hiyo una eternal life, una nuru na unayo mamlaka. Sasa kama Mungu amekupa mamlaka, wewe kwa nini unamwomba Mungu aonyeshe mamlaka yake na wewe unayo? Haleluya. Mamlaka sio uwezo utokanao na bidii ya mtu. Mamlaka ni vazi au beji. Ni sawa na polisi ambaye amepewa kitambulisho. Anaweza akawa na mwili mwembamba kama wa Prophet Ben, lakini akisimama mbele ya gari akafanya hivi, pamoja na gari lina nguvu na lina mtu ndani yake, lazima lisimame. Kwa nini? Linatii mamlaka. Tunaelewana vizuri? Sasa Biblia inasema ametupa funguo za mamlaka. Lolote tutakalofunga duniani limefungwa wapi? Na lolote tutakalofungua mbinguni. Hapa anasema mamlaka yote kwenye Mathayo pale 28. Mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, enendeni. Tena anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza. And nothing shall by enemies hurt you. Hakuna chochote kinaweza kukudhuru. Ukisoma kwenye Waefeso 1 kuanzia mstari wa 3 kuendelea pale. Ukishuka hapo chini Biblia inasema amemketisha, anasema Yesu alipokufa akamfufua katika wafu, akamketisha juu sana, juu ya falme, enzi, mamlaka na kila nguvu na kila jina litajwalo, si ndio? Alafu mlango pili anasema amekufa pamoja na wewe, akafufuka pamoja na wewe, akakuketisha pamoja naye. Sasa nataka kukuuliza wewe, matatizo yako wewe unayaonaje? Unayaonaga hivi, hivi au hivi? Nikisema hivyo umeelewa? Kwa sababu wewe ulipo mambo huyaangalii hivi, mambo unayaangalia hivi. Umeketishwa juu sana. Hiyo swala la kuketishwa juu haliamuliwi eti nimekaa kwenye wokovu miaka 20. Siku ile ulipompa Kristo maisha yako, mamlaka yote yote juu ya mapepo na nguvu zote za shetani umepewa wewe. So yale mambo ya kusema kwa jina la Yesu kuna doubt. Jina la Yesu ni kama tunasema ni legal ground ya kusimamia, ni kama muhuri. The blood of Jesus ni kama risiti kwamba damu ya Yesu, Yesu alilipa yote, risiti ni hii. Kwa jina la Yesu ndo token, ndo kama kombe ambalo Yesu alipewa, akaambiwa kwamba umeweza kumaliza kazi, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Kwa hiyo ninaposema in the name of Jesus, nisikilize. Ninaposema in the name of Jesus, I command you to be healed now. Kwa jina la Yesu, pokea uponyaji wako. Anytime unaposema katika jina la Yesu, kwa lugha nyingine nasema in the account of the name of Jesus, I withdraw your healing and receive it. Si wewe unaiponya. Kutokea kwenye akaunti ya jina la Yesu, ninachukua uzima wako na ninakupa. Ndio maana tunasema kwa jina la Yesu. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu tumetumia jina la Yesu kama kiunganishi cha maombi.
Baba, katika jina la Yesu, na kwa jina la Yesu, kwa jina, mpaka imekuwa casual, imekuwa normal. Ila hujui unaposema kwa jina la Yesu, ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi 2:10 nasema amemkirimia 2:10, amemkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vyote mbinguni, duniani na chini ya nini. Sasa ninaposema Father in the mighty name of Jesus, it means Baba, kama kweli Yesu alimaliza yote na alipomaliza ukampa jina lipitalo kila jina, kama hicho unachokisema ni kweli, kupitia hilo jina, kile kilichowekwa nyuma ya jina la Yesu na kiamuru leo kitokee kwenye maisha yangu. Na kama uliniamuru mimi jina, ninalitumia. So havitokei eti kwa sababu una sura fulani ya kuchoka au una position fulani ya maombi au umekaa mkao fulani. No. But unapolitaja unalitaja katika ufahamu gani? Tunaelewana wapendwa? Ndio maana huwezi kuwapa watu usichonacho. Paulo alipoingia kwenye ule mlango mzuri, nani, Petro na Yohana wakakutana na yule kilema amekaa anaomba sadaka. Petro alimwambiaje? Pesa sina, dhahabu sina, ila nilicho nacho ndicho nifanye nini? Alimpa nini? Kwa jina la Yesu simama ufanye nini? Alijua ni nini anacho. Tatizo sio sisi hatuwezi kufanya kama wao. Hatujui ni nini tunacho ndani ya jina la Yesu. Na Biblia haijasema ukishaomba yakatokea ndio uamini maombi yako yamefanya kazi. Maombi ni lugha inayotangulia matokeo. Ina maana ninaposema kwa jina la Yesu Kristo ni 1 2 3, lazima nione kile kitu kimekuwa na kimetokea ndo kitokee. Kushindwa kuona matokeo nyuma ya maombi yangu kabla haijatokea hadharani hayawezi kuja. Kwa nini? Biblia inasema lolote mnaloliomba kwa imani, aminini limekuwa kwenu.
La kwenu.
Msipoamini na maana haifanyi nini?
Sio la kwenu.
So uko hivyo ulivyo bro, na mimi niko hivi nilivyo, na wewe uko hivyo ulivyo. Si kwa sababu Yesu afanye kazi, ila wakati ule ulipokuwa unasema kwa jina la Yesu ulikuwa unaona nini? Na wakati ule uliposema amen ukatoka kwenye chumba cha maombi, uliondoka na nini?
Uliona nini?
Je, uliondoka kama ambaye nitarudi tena kwenda kuombea lile jambo, au uliondoka kana kwamba jambo limeshatokea? Kwa sababu kilichofanya jambo litokee si kwamba jina halina nguvu, ila unawezekana jina limefanya, ila wakati umetoka ukakiacha ulichokiomba ukaondoka bila hicho kitu. Why? Kwa sababu jina la Yesu limefanya, baada ya kufanya chukua.
Yes.
Sasa unachukua alafu unatoka nje unasema ugonjwa wangu, shida yangu, tatizo langu.
Come on.
Unamaliza unasema hapo hapo nasikia maumivu. Wakati Biblia inakwambia aliye dhaifu aseme ana nguvu. Sasa inawezekanaje ukaomba jambo kwa jina la Yesu na jina la Yesu halishindwi, alafu unatoka bado ulioni? Kwa sababu kwa kadiri unavyoona ndivyo Mungu anavyotenda. Yesu akamwambia nani? Mungu akamwambia Yeremia, unaona nini?
Yes. Yes.
Akasema ninaona mti wa nini?
Mlosi.
Baada ya hapo unajua Yesu alisemaje?
Ndio, umeona vyema.
Umeona vyema.
Sababu ni wewe.
Hiyo sio pointi kubwa. Sikiza, umeona vyema.
Vyema.
Kuona sio tatizo. Akasema maana mimi naliangalia neno langu.
Aliangalia. Yes. Yes.
Hivyo hebu jaribu kuunganisha hizi sentensi mbili. Umeona nini? Nimeona mti wa mlozi.
Umeona vyema.
Umeona maana mimi naliangalia neno gani sasa? Neno lako hapa ni lipi?
Yes.
Neno langu ni kile ulichokiona.
Come on.
Maana ulivyoona ndivyo nilivyoona. Ndio maana nimekuambia umeona vyema. Sasa sababu wewe na mimi tunaona the same.
Yes.
Mimi naangaliaga ulichokiona na mimi nilichoona.
Come on.
Kama vinafanana, naangalia lile jambo uliona nalitimiza. Sasa wewe umeliomba, lakini wakati umemaliza kuliomba umeondoka haulioni, bado unaona lile uliloingia nalo kwenye maombi.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Unanielewa? Bado unaliona lile uliloingia nalo kwenye nini?
Yes.
Ungeona watu milioni 1 kwenye huu ukumbi wangekuwepo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ungeona maisha yako miaka 10 iliyopita ukayaona kama Mungu alivyokuwa anataka uyaone na ukaishi kwa picha hiyo, leo ungekuwa hicho kitu ambacho unakiona.
Yes. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo we have authority. Mamlaka uliopewa wewe ni kama vazi ulilovaa.
Yes.
Umevalishwa tu.
Yes.
So popote unapotembea mamlaka inaonekana.
Come on.
Hakuna mahali utaingia useme pepo na kuamuru kwa jina la Yesu, alafu eti linakuona ni Beni. No. Lazima ujue unaonekanaje mbele ya shetani.
Yes.
Je, unaonekana kama mamlaka au shetani mamlaka yenyewe?
Hallelujah.
Sasa unaposimama kukemea na kuomba na kuamuru mambo yatokee, lazima uwe conscious minded, ujue kabisa ukweli kuhusu mimi.
Oh, yes.
Ninaposema Father, in the mighty name of Jesus, I am the authority, ujue kabisa ulimwengu wa roho unakusikia na unakutambua.
Abashaka. Yes. Yes.
Don't need introduction.
Yes.
Si unanielewa?
Yes.
Sasa wewe umekuwa na struggle kwa sababu hata ukiwa unaomba unaombaga kama unapiga story na Yesu.
Yes.
Na ukianza shetani kuombea mambo shetani ameyafanya kwenye maisha yako, unamuomba kana kwamba unamuomba aachie, unambembeleza. Haleluya.
Amen.
Yamefika mangapi? Matatu. Eternal life. Una uzima wa Mungu ndani yako.
Yes.
Wewe ni nuru ya ulimwengu.
Come on.
Una mamlaka. Una nini? Una mamlaka. Mamlaka sio nguvu. Mamlaka sio nguvu.
Yes.
Mamlaka ni position.
Yes.
Mamlaka sio jukumu lako. Mamlaka ni reward. Mamlaka ni pale ambapo nakwambia nimekupa uact in my name. Leo mkuu wa mkoa wa Mwanza hawezi kutoa tangazo lolote linalotakiwa kutolewa na rais kama rais hajamruhusu.
Yes. Yes, kabisa.
Kwa hiyo wewe umeamriwa na Mungu hapa duniani ufanyike mamlaka ya Mungu duniani.
Yes.
Je, Mungu anatawala dunia kupitia wewe? Ni mambo mangapi yanakutawala?
Yes.
Mangapi? Si kwa sababu hujaongea ukazani ndio huna uwezo wa kuyatawala. Kuanza leo, hata unapoona negative, speak.
Come on. Yes.
Sema unachokitaka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.
Amen.
Wangapi wamenielewa jamani?
Hallelujah.
Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
Hallelujah.
Naomba haya mambo niliyoyaongea kama utaweza kuyaishi, si jambo la siku moja. Kuna wakati utakuwa unasema na bado unaona mambo kama hayafanani, lakini haiondoi uhalisia kwamba ndio uko hivyo. Wewe endelea kuongea, ukitembea barabarani sema. Na unapoongea ongea kama mwenye mamlaka. Ongea kama mwenye uzima wa Mungu. Ongea kama mtu ambaye ni nuru. Unapopewa nafasi ya kusimama mahali kama hapa, simama ukijua umebeba nuru ndani yako.
Yes.
Ukijua kwamba kila pepo na kila nguvu na kila uovu uko chini yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
natangaza uzima wa Mungu maishani mwangu.
natangaza uzima wa Mungu maishani mwangu.
Nauona uzima wa Mungu maishani mwangu.
Nauona uzima wa Mungu maishani mwangu.
Ninao uzima wa Mungu maishani mwangu.
Ninao uzima wa Mungu maishani mwangu.
Natangaza nuru maishani mwangu.
Natangaza nuru maishani mwangu.
Kila giza liondoke.
Kila giza liondoke.
Ninaiona nuru kwenye maisha yangu.
Ninaiona nuru kwenye maisha yangu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa kutumia akaunti ya Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kutumia akaunti ya Yesu Kristo.
nimepewa mamlaka.